Wageni waalikwa wote kwa itifaki zenu kutoka maeneo mbalimbali ambao tumekuja katika hafla hii, watendaji wote wa TAMISEMI kwa ujumla wake, manake TAMISEMI ndio taasisi zake, wanahabari, mabibi na mabwana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Kwanza, awali ya yote, binafsi naomba tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine kwa kutujalia afya njema. Na leo nafahamu leo ni siku ya tatu katika ile TAMISEMI Day, ambayo TAMISEMI Day ndani yake kuna days tatu. Siku ya kwanza ilikuwa siku ya afya, siku ya pili ilikuwa siku ya elimu, na siku ya tatu leo ni siku ya miundombinu. Lakini huko baadaye inawezekana tukamodify hii ikawa ni TAMISEMI wiki sasa. Na bahati nzuri, Katibu Mkuu, Mungu akijalia, kwa siku zinazokuja tutaongeza siku ya nne, tutasema siku ya taasisi. Siku hiyo ya taasisi, taasisi zetu zitakuwa zinawasilisha zile kazi kubwa: TARURA, DART, Shirika la Elimu Kibaha, Hombolo, Shirika la Masoko Kariakoo, Shirika Bodi ya Mikopo ya Serikali za Mitaa. Lengo kubwa ni kwamba kuweza kuwafikishia habari wa Tanzania. Ndugu zangu, kama nilivyosema juzi na jana, wizara yetu hii imeundwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara 145 na ibara 146. Tumepewa kazi kubwa ya kuweza kuwahudumia wananchi. Ndio maana siku zote nasema TAMISEMI ni TAMISEMI ya wananchi. Mimi najivunia sana kuwa miongoni mwenu ambao leo hii niko mbele yenu kwa lengo la kuwasilisha mafanikio tuliyopata ndani ya miaka mitano. Naibu Waziri Kandege na mwenzako Waitara, niwashukuru sana tunapofanya kazi kwa pamoja kwa kuwahudumia Watanzania, niwashukuru sana sana sana. Lakini pia nikushukuru sana Katibu Mkuu na timu yako kwa mara nyingine, timu ya watendaji wote waliokuwa chini yako, wale wa ofisi kuu na taasisi mbalimbali na kutoka halmashauri. Niwapongeze, tumefanya kazi kubwa kwa pamoja. Ndugu zangu, kama mlivyofahamu ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu ametupa majukumu makubwa ya kufanya, Dr. John Pombe Magufuli. Ndani ya miaka mitano wanaofanya rejea ya hotuba ya Mheshimiwa Rais, bullet namba 2, mara baada ya rushwa, Mheshimiwa Rais alisononekwa sana na utendaji wa kazi wa ofisi inaitwa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Ukienda ukafuatilia speech ya Mheshimiwa Rais alipozindua bunge la 11, alizungumza wazi kwamba haridhishwi na utendaji kazi wa ofisi inaitwa ofisi ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Lakini Mheshimiwa Rais alivyounda serikali yake, ofisi hii ambaye amesema hariziki, alikuwa hariziki na utendaji nao kazi, akaamua kuihamishia ofisi yake mwenyewe. Sasa inaitwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kazi zetu zote lazima tufanye tukitafakari kauli ya Mheshimiwa Rais. Na kumbukeni sana, wizara hii zamani ilipata jina baya. Wakiitwa viongozi mizigo wote wanatoka ofisi hii. Huko nyuma tulikotoka. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ya miaka mitano ni kuhakikisha ile sonono aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais alipokuwa akiangalia wizara hii ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, lazima tufanye mabadiliko makubwa. Ndani ya miaka hii yetu mitano, Watanzania wafahamu kwamba katika sekta muhimu sana ambayo itakuza uchumi wetu kwa kiwango kikubwa, kuwasababisha wakulima waweze kusafirisha mazao yao, wafanyabiashara waweze kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, na mambo mbalimbali mtambuka, lazima ajenda ya miundombinu ni jambo la msingi. Na tukumbuke katika mtandao wa barabara ambazo tulizokuwa nao, barabara kilomita 108.9 Zote zinahudumiwa na wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA. Kwa maana moja au nyingine, kuna kazi kubwa sana ya kufanya katika eneo hilo ambayo tulipewa na Mheshimiwa Rais. Miongoni ya legacy yake ameiweka ni kuanzisha kwa wakala huu ndani ya serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli. Kipindi hichi cha miaka mitano tulipewa jukumu la kuhakikisha barabara zenye mtandao wa kilomita 108.9 lazima tuzihudumie, wananchi waweze kusafirisha mazao yao vizuri na watu waweze kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika maagizo yake aliyotupa ametuwezesha fedha. Katika kipindi hicho alitupatia fedha zaidi ya shilingi bilioni 205 ambayo imewezesha kuhakikisha katika maeneo mengine korofi, kuhakikisha kwamba tunajenga barabara katika maeneo hayo. Ndio maana ukienda maeneo kama Kiteto, ukienda Kiroro, unakuta kazi kubwa zimefanyika hapo. Lakini bodi mfuko barabara zaidi ya shilingi trilioni 1.305 zimeweza kutolewa kuhakikisha TARURA inatimiza vizuri wajibu wake. Hii ni kazi kubwa ya serikali ya awamu ya tano. Lakini sio hivyo, zaidi ya shilingi trilioni 1.98 ambazo ni fedha maalum kwa ajili ya mtandao wa barabara ya kuboresha katika miradi mikuu mitatu: mradi ule wa miji mikakati, mradi wa manispaa na halmashauri zetu za miji, na hali kadhalika katika jiji la Dar es Salaam. Huku nako ni fedha ambazo zimeelekezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha eneo hilo. Na tukumbuke kwamba mwaka 2005 mtandao wa barabara za lami tulikuwa na kilomita 1325 tu. Lakini kipindi hichi cha miaka mitano chini ya Dr. Pombe Magufuli, uwekezaji huu umetusaidia kufika mtandao wa barabara wenye kilomita 2024.49 kwa mara ya kwanza. Piga makofi tafadhali. Maana kwa mara kipindi hichi tumejenga mtandao wa barabara za lami katika mamlaka ya serikali za mtaa zenye urefu wa kilomita 699 kwa mara ya kwanza, ambayo unapozungumza hapo ni sawasawa kujenga tabaka la lami kutoka Dar es Salaam linakuja Dodoma mpaka Singida. Hizi barabara hizi tumejenga mtandao huo katika maeneo ya mamlaka ya serikali za mitaa. Kiwango hichi cha barabara kilichojengwa ndani ya miaka hii mitano sawasawa na ongezeko la asilimia 52 ukilinganisha na mwanzo. Ndugu zangu wa Tanzania, hongereni sana kwa hii kazi iliyofanyika. Hii kazi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametuagiza. Ndio maana jukumu langu mimi kama ni kiongozi mkuu wa TAMISEMI lazima nihakikishe kwamba tunasonga mbele, na niwashukuru sana wataalamu wangu, tumefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanaweza kufikiwa vizuri. Tukumbuke mwaka 2015 tulikuwa na barabara zetu za changarawe zenye uwezo wa kilomita takriban 22,089. Na kipindi hichi maboresho ya barabara za changarawe tumeboresha mpaka kilomita 24,493, ambayo ongezeko hili ni sawa sawa na ongezeko asilimia 11 katika kipindi hichi. Maana yake ni nini? Ukiboresha barabara za changarawe maana yake unapunguza barabara za udongo katika maeneo mengine. Ndugu zangu, tumefanya kazi kubwa na hongereni sana. Katika hili ndio maana leo hii licha zile barabara za lami ambayo nimesema kwamba tumemove wastani wa kilomita 699 tulizozijenga, mtandao wa barabara za changarawe zilizoongezeka kufikia kilomita 24,000, lakini tumemalisha barabara za udongo zimefika kilomita 82,428 katika kipindi hichi. Maana yake ukifanya combination ya barabara za lami, barabara za changarawe na barabara za udongo, kuna safari kubwa tuliifanya ndani ya miaka mitano chini ya Dr. John Pombe Joseph